Waliokuwepo ibadani jana, wiki hii tutaendesha huduma kimapacha mapacha. Amen. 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 Mchungaji Prosper Kinyaha amefanyika kuwa baraka sana kwenye ibada hizi za asubuhi tangu aliporudi likizo, na ametusaidia sana kwa ajili ya kuonana na mtu mmoja mmoja kwa huduma ya kichungaji. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa niaba ya mchungaji kiongozi kwa huduma ambayo ameifanya mahali hapa yenye baraka kubwa, na amejitoa kwa moyo mkunjufu kabisa. Na ndio maana leo imepasa awepo asubuhi. Jana ibadani ametuaga na rudi chuoni, lakini kwenye ibada ya asubuhi alikuwa hajatuaga. Hasa tukaona ya kwamba hebu atuage na neno. Amen. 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 Kwa hiyo kesho asubuhi ataanza safari ya kwenda Makumila. Mengi zaidi sitaki kumsemea. Kwa hiyo tutakuwa naye asubuhi ya leo kwa ajili ya neno na kutuaga, na jioni tutakuwa na mwalimu Goodluck Mushi. Kwa hiyo ninaomba tuzidi kuwaombea watumishi hawa kwa ajili ya huduma hii. Tutafanya hivyo. Niliwaambia kwamba unaweza kawepo asubuhi, ukamwona Goodluck asubuhi, ukamwona Kimaro jioni, ukamwona Kimaro jioni, ukamwona Goodluck, ukamwona mtu mwingine. Amen. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Ndio maana nikasema tutatembea kimapacha mapacha. Mungu wa amani aliyeanzisha utume huu kwenu azidi kuwabariki. Na ninaomba kumuinua sasa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe. Hazitoshi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Mtakatifu Mungu wetu, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Tunakualika sasa, tunapenda kusikia neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu sasa na hata milele. Amen. Naomba uketi. Asubuhi ya leo kwa ufupi kabisa nitafundisha kwa dakika chache tu juu ya mada isemayo kutumia nafasi yako katika kumcha Mungu na kumtumikia. Kuitumia nafasi yako katika kumcha Mungu na kumtumikia. Kutumia nafasi yako, position yako, kumcha Mungu na sio tu kumcha Mungu, kumtumikia. Kwa utajifunza kidogo kwa dakika chache tu juu ya mada hii, alafu Bwana akitupa neema huko mbeleni, kwa neema yake tena tutakuja kuendelea. Fungua pamoja nami Biblia yako kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa pili. Mistari miwili tu ile ya kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Kumbukumbu 6:1 hadi 2. Neno la Mungu linasema hivi: na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani asubuhi ya leo tujifunze juu ya mada hii, sisi kama watu wa Mungu, kama Wakristo. Kila mmoja aliyoko hapa yupo kwa kusudi la Mungu. Haijalishi upoje, haijalishi hali yako, lakini maadamu unapumua, unatembea na kuona, upo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na Mungu amekuweka jinsi ulivyo kwa sababu lipo kusudi ndani ya maisha yako ambalo Mungu anatamani wewe ulifanye angali ukiwa duniani. Kwa hiyo nimetamani tujifunze juu ya topic hii kwamba kutumia nafasi ulionayo katika kumcha Mungu na kumtumikia. Kwenye Agano la Kale, Mungu alisisitiza sana juu ya kumcha yeye. Lakini maagizo ya wanadamu kumcha Mungu yalitolewa mara baada ya wana wa Israeli kutolewa kutoka Misri kuelekea Kanaani. Na Mungu ndipo anatoa maelekezo ya wanadamu kumcha. Kuna connection gani ya wanadamu kuvuka kwenda Kanaani na kumcha Mungu? Ukitafakari kwa kina utaona kumcha Mungu kwa tafsiri nyingine maana yake ni hofu ya Mungu. Kwenye Biblia ya Kiingereza wameandika fear of the Lord, maana yake ni hofu ya Mungu. Na ukitafsiri hofu ya Mungu maana yake ni unyenyekevu, ni ile hali ya utauwa. Kwa hiyo Mungu alipoagiza wanadamu wamche, maana yake alitazamia hao wanadamu kuwa na roho ya utauwa au utakatifu au ukuu na uweza katika kumtumikia. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo kwa wanadamu kumcha yeye, kwa wanadamu kuwa na roho ya utauwa, kwa wanadamu kuwa na roho ya kumnyenyekea yeye, mara baada ya kumtoa mwanadamu huyo katika utumwa na vifungo na laana ya Misri, ambapo Mungu anatengeneza position nyingine ya huyu mwanadamu kuwa chini ya mamlaka na utawala wa kimungu. Kwa hiyo ili ile ifanye kazi, ni lazima mwanadamu aitumie nafasi yake kutengeneza hali ya utauwa katika maisha yake, ili ufalme wa Mungu uwe juu yake, mamlaka ya kimungu yawe juu yake. Na ndio maana Mungu anatoa hayo maelekezo mara baada ya kumtoa kule Misri. Kwa hiyo hii inanipa picha katika maisha yetu yote ya kawaida, jinsi tulivyo, Mungu aliye hai anatutazamia sisi kwanza kuwa ni watu wa hali ya utauwa, kuwa na maisha matakatifu, kutenda matendo matakatifu. Lakini utakatifu unatengenezwa. Kumcha Bwana Simply maana yake ni mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Na Mungu anayatengeneza haya mahusiano baada ya wana wa Israeli kuvuka. Sasa mahusiano haya yanatengenezwa vipi? Jambo la kwanza, yanatengenezwa kwa kumkubali Mungu na utakatifu wake. Jambo la kwanza. Kwa hiyo ili niwe na mahusiano na Mungu, jambo la kwanza ni lazima mimi Prosper nimkubali Mungu kwanza na utakatifu wake. Ile roho ya kumkubali Mungu na utakatifu wake, kabla ya kumkubali Mungu lazima nimfahamu huyo Mungu. Na katika hatua za kumfahamu huyo Mungu lazima niwe na muda wa kumtafakari huyo Mungu na jinsi Mungu anavyotaka. Kwa hiyo mimi nitajifunza sheria za huyo Mungu yukoje, kanuni za huyo Mungu yukoje, ili zile sheria na kanuni zake ziingie ndani ya moyo wangu, halafu zinisukume mimi kumkubali huyo Mungu. Manake siwezi kumkubali Mungu pasipo kujua kanuni za huyo Mungu. Kwa hiyo jambo la kumkubali Mungu halianzii tu from nowhere. Ukalala usingizi ukaamka ukasema okay, kuanzia sasa namkubali Mungu, namjua Mungu. Ni lazima utenge muda kwanza wa kuzisoma zile kanuni, wa kuchunguza sheria zake, wa kuchunguza tabia zake, ili uziishi hizo tabia. Halafu zile tabia za kimungu zikiwa ndani ya maisha yako, hizo zitakusukuma wewe kumkubali huyo Mungu. Halafu kwa kadri unavyojitahidi kuzijua sheria na zile sheria kuwa ndani yako, zile sheria au ule uhusiano utakufanya wewe kuwa karibu zaidi na huyo Mungu, ili upate muda wa kumsoma zaidi Mungu na kujua ni vitu gani huyo Mungu anataka katika maisha yako. Kwa kadri unavyojisogeza karibu na Mungu, ndivyo unavyotengeneza kiwango cha upako katika Mungu. Halafu ule upako sasa ndio unakupicture wewe kuonekana ni mtaua, unakupicture wewe kuonekana ni mtakatifu, unakupicture wewe kuonekana ni mtu uliyejaa uweza na maarifa za kimungu. Lakini zinazaliwaje? Lazima utenge muda kumkubali Mungu na utakatifu. Sasa hii ni pamoja na, kama nilivyosema, kukubali sheria yake. Wana wa Israeli wametoka Misri, wakavuka bahari ya Shamu kwa uweza wa kimungu. Walipovuka bahari ya Shamu, wametoka ardhi ya Kimisri, wameondokana na utumwa wa shetani, wameondokana na mateso ya Farao, hawapo tena chini ya sheria. Mungu anatengeneza formula nyingine. Anawaambia, mimi ni Mungu wenu niliyewatoa Misri kwenye utumwa wa Farao. Kwa hiyo msiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa nini? Mungu anataka kutengeneza uhusiano mpya kati yake na wana wa Israeli. Asingeweza kutengeneza uhusiano huo wakiwa Misri, kwa kuwa aliyekuwa akitawala Misri ni miungu ya Misri. Kwa Mungu alihitaji awatoe kule Misri, awapeleke mahali pengine ambapo Mungu sasa atatake position na mwanadamu. Kwa hiyo ili huyu Mungu awe na uhusiano na mwanadamu, ni lazima huyu mwanadamu aitengeneze hiyo position ya Mungu kuwa na mahusiano naye. Kwa anawaambia msiwe na miungu mingine. Maana yake utakapoamua kuwa na miungu mingine, unajiondoa kwenye position ya Mungu kufanyika sehemu katika maisha yako. Na Mungu ametoa clear, mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatoa Misri nikawavusha bahari ya Shamu. Kwa hiyo ili msurvive hapa, msiwe na miungu mingine. Na tunaona baadaye kwenye kitabu cha Waamuzi, Mungu aliwainua waamuzi kwa sababu wana wa Israeli waliharibu position. Kisa cha Mungu kuwainua waamuzi, mfano Samson, Debora na waamuzi wengine kwenye kitabu cha Waamuzi. Sababu ya Mungu kuwainua waamuzi ni kwa sababu mwanadamu, yani Mwisraeli, aliharibu position. Wameingia nchi ya Kanani, Mungu akasema msiwe na miungu mingine ila mimi, ila mtakaponiacha mtaingia kwenye shida. Kwa hiyo wana wa Israeli wakatumikia miungu ya Kimisri, miungu ya Baali ya Kimisri, wakamwacha Bwana. Bwana akakaa pembeni, adui wakainuka kuwapiga wana wa Israeli, wakawatesa wana wa Israeli, wakakaa kwenye mateso. Wana wa Israeli wakamkumbuka Bwana, wakalia mbele za Bwana, wakaomboleza mbele za Bwana. Mungu akasikia kilio chao, akamwinua muamuzi. Kwa kitabu cha Waamuzi kisoma ni kitabu ambacho kitheolojia kinaitwa apostasy cycle. Apostasy cycle maana yake ni kwamba wana wa Israeli wanamtumikia Bwana, wanafika mahali wanamwacha Bwana, wakishamwacha Bwana wanatumikia miungu mingine kwa muda mrefu, Mungu anawaacha, adui wanainuka, wanawapiga wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanateseka kwa muda mrefu, wanamlilia Bwana, Mungu anasikia kilio chao, anawakumbuka. Kwa it's like a cycle. Na ukiangalia kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho akifa mwamuzi huyu, wana wa Israeli wanakaa na Mungu, wanamsahau, anaondoka mwamuzi mwingine, wanamsahau. Soma historia ya kitabu cha Waamuzi, utaona kimejaa kama mzunguko fulani. Ni kwa nini Mungu anawaachia waamuzi? Kwa sababu position ya wana wa Israeli walimsahau Bwana. Kwa mfano Samsoni. Samsoni alizaliwa kwa sababu kilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli wanateswa na Wafilisti, wanaumizwa na Wafilisti, wameuawa na kupigwa na kuteswa na Wafilisti. Mungu akasikia kilio chao, akaenda kwa Manoa, akampa maelekezo mke wa Manoa, akamwambia kuanzia leo usichukue kileo, kuanzia leo usifanye hivi, kwa kuwa kitakachozaliwa ni mnadhiri wa Mungu. Kwa nini Mungu anatoa maelekezo? Kwa sababu wana wa Israeli wamepigwa, wameteseka, wamedhihakiwa, wameonewa, wakamlilia Bwana. Mungu akamtoa malaika kwa Manoa kwenda kumpa maelekezo ili kupitia tumbo la mke wa Manoa azaliwe Samsoni, akue, aendelee, lakini at the end aje awaokoe wana wa Israeli kutoka mikono ya Wafilisti. That is the aim. Lakini kwa nini Mwisraeli aliachia position? Kwa hiyo Mungu anatutaka sisi kumkubali, kujua sheria zake, anataka nini. Ina maana tusiposhika sheria za Bwana, Mungu anakuwa mbali nasi. Akiwa mbali nasi, shetani anaingilia hiyo position, anakava. Shetani akikava, ana uwezo wa kutesa apendavyo kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya vifo, laana, mikosi kazini, kwenye biashara yako, kwenye familia yako. Shetani ana mamlaka na wewe kwa kuwa wewe uliachilia position ya Mungu kufanyika kuwa mwenye mamlaka juu yako. Lakini kumaintain Mungu kuwa pamoja nawe ni pamoja na kushika sheria za Bwana, kutembea kwenye sheria za Bwana, kutembea kwenye amri za Bwana, kuziishi amri za Bwana. Kadri unavyoziishi zile sheria za Bwana ndivyo unavyo maintain position ya Mungu ndani ya moyo wako kuendelea kuexist, ili aendelee kuproduce upako, nguvu zake, uweza, maarifa, hekima Kwenye maisha yako, kazini kwako, familia ya kwako, jamii unayoishi, upako unatengenezwa. Kwa hiyo Mungu anataka tumche. Lakini jambo la pili, kwa nini Mungu anasema tumche? Ni kwa sababu mahusiano hayo yanahusisha kumheshimu Mungu kwa sababu ya utukufu wake mkuu, utakatifu wake, ukuu na nguvu. Tunamheshimu Mungu kwa sababu Mungu amejaa utukufu. Mnakumbuka pale Sinai Mungu alipojidhihirisha kwa Musa, Musa aling'aa. Wana wa Israeli walipouona uso wa Bwana mlima wa Sinai, Biblia inasema walianguka chini na kutetemeka. Nini maana ya kutetemeka? Maana yake walijiona kwamba wao hawastahili mbele za Bwana. Kwa hiyo Mungu ndiye apate kibali. Hawastahili. Ilikuja very automatic. Ghafla walijikuta wako chini, wanatetemeka, hawataki kuangalia kabisa, wameinama hata nchi, wamepiga magoti, wamelala kifudifudi mbele za Bwana. Kwa nini? Hawakuwa na uwezo wa kutazamana na ule utukufu. Mungu anatamani tuwe na mahusiano ya kumtazama yeye katika uwezo na utukufu huo katika maisha yetu. Tunapoishi, tunapotembea, lazima tutembee katika kiwango cha wana wa Israeli walipoanguka chini, wakatetemeka, wakanyenyekea, wakaona hatustahili kabisa kutazama utukufu wa Bwana. Mungu anatamani katika maisha yetu tuwe watu wa jinsi hiyo. Kwa hiyo anaagiza huyo Mungu tuwe na mahusiano pamoja naye. Lakini Mungu kwa nini anaagiza hivi? Anaagiza kwa sababu ni katika kuweka tumaini na imani zetu katika yeye kwa ajili ya wokovu. Kwa hiyo tunahusiana Bwana kwa sababu kuna tumaini kwenye ukombozi. Nilisema hapo mwanzo, baada ya wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu katika nchi kavu na kuyaona maangamizo makuu juu ya jeshi la Wamisri, wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana. Mungu anahitaji tumche yeye kwa sababu yeye ana uwezo wa kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Kwa hiyo hayo yanatupa ujasiri sisi tunapokutana na magumu katika maisha ya kawaida, hayatuendeshi kwa sababu tuna uhakika Mungu tuliye naye ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi, hata zaidi ya hayo unayokutana nayo katika maisha yako. Inakupa ujasiri wa kumwelewa Mungu kwa kiwango hicho, ili Mungu aliyeko ndani yako adhihirike kwenye lile jaribu, kwenye kile kikwazo unachokutana nacho kazini kwako, biashara yani kwako, familia yako, kwenye maisha yako, kwenye mipango yako. Hautaogopa kwa kuwa aliyeko ndani yako ana uwezo wa kufanya makubwa katika maisha ya kwako. Kwa hiyo hautaogopa. Yaani unapokutana kikwazo namna hii, una uwezo wa kusimama na kupambana na kufight katika ulimwengu wa roho, kwa kuwa una uhakika Mungu aliye hai ni mkuu na ana uwezo. Nimeshuhudia ametenda mengi katika maisha yangu. Kwa hiyo hili sitaliogopa, kwa kuwa katika maisha yangu ya nyuma nishapitia magumu zaidi ya haya. Hata katika hili Mungu aliye hai atanivusha, nitaona ng'ambo ya pili katika maisha yangu. Na ndio maana nasema nicheni. Wewe unafikiri kwa nini wana wa Israeli hawakuimba pale kabla ya kuvuka? Maana yake huko mwanzo walikuwa wanalalamika tu. Walikuwa hawajauona uzuri wa Bwana. Wakaanza kulia na kulalamika na kusononeka. Lakini walipovuka ng'ambo ya pili, walipoona maangamizo makuu Bwana aliyoyatenda, kila mmoja akamcha Bwana, akamwamini Bwana.
Kwa hiyo kumbe, ngoja nikupe siri. Kwenye maisha ya kawaida, hauwezi kufika kiwango cha kumwamini Bwana na Mungu kupata nafasi katika maisha yako usipopitia kwenye kashikashi. Kashikashi zinamsukuma mtu kutafuta uso wa Bwana kwa machozi katika madhabahu. Kama hujapitia kashikashi, hauwezi kuona pinch ya kumwabudu Bwana. Na kuambia ukipita kwenye jaribu zito, yaani utaambiwa uombe, wewe mwenyewe utakuja tu hapa madhabahu unagaragara tu. Unashangaa tu imefika saa 8 usiku, umefikaje haujui. Lakini nini kinachokusukuma? Ni ile jaribu na tatizo na ugumu ambao unapita katika maisha yako. Unalia mbele za Bwana, hata ukilala chini hauoni kama ni kitu, unalia mbele za Bwana. Na kadri unavyoomba ndivyo upako wa Bwana unapokuwa juu ya maisha yako. Kwa hiyo wana wa Israeli walimwamini Bwana kwa kuwa walishuhudia maangamizo makuu. Wakasema sisi ni kina nani hata tuache kusujudu Bwana? Asiyeamini, mwenye kiburi, mwenye ukaidi, wote chini wanamwabudu Bwana. Kwa nini? Mungu aliwapitisha mahali pagumu. Na Mungu ni mjanja, angeweza kuwazungusha mlimani akaenda Kanaani, lakini alijua ibada yao haiwezi kuwa na nguvu. Kwanza lazima wapitie kashikashi kwanza, ili unapomwabudu Bwana unamwabudu kwa viwango ambavyo kuna alama ambayo kwenye maisha yako ipo ambayo kama si Mungu usingekuwa jinsi ulivyo. Kwa hiyo unaomba kwa machozi kwa kuwa kuna kitu Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima upitie kashikashi. Wewe angalie katika maisha yako. Najua wengi mko hapa, ushapitia kitu kigumu sana katika maisha yako. Sana. Alafu kile kitu kikakutia hasira ya kumtafuta Bwana. Alafu kwa unamtafuta Bwana, unamtafuta Mungu ili Mungu akutambulishe kwa hao waliokudharau. Ili Mungu akuonyeshe. Mimi nakwambia, hata kama unafanya kazi kwenye ofisi fulani, alafu watu wanakuchukia, wanakuwekea vikao, hauna urafiki na mtu, kila mtu ukienda mahali wanakukimbia, usihame ofisi kabisa. Usitafute kujitambulisha, mwambie Mungu akutambulishe kwenye hiyo position. Na kadri wanavyokusengenya, wanakutengenezea maneno, yale maneno yanatengeneza hasira ndani ya moyo wako. Kwa hiyo wewe hautaenda nyumbani, una raha gani kwenda nyumbani? Utoka kazini kwako, kwenye madhabahu ya Bwana, unasukuma maombi. Kinachokupelekea usukume maombi, ukikumbuka yale maneno, maombi yanazidi. Kumbuka yale maneno, maombi yanazidi. Kadri unavyoomba ndivyo Mungu anavyokutembelea. Saa ya Mungu kuinua wale wote waliokucheka watakupigia magoti. Lakini kwa nini? Mungu aliye hai amekutambulisha kwao. Mungu aliacha wapite bahari ya Shamu kwa kuwa alitaka ibada yake iwe na nguvu, iwe na upako, apate watu watakaomwabudu katika pinchi na katika kiwango cha nguvu ambayo Mungu anataka muabudu. Kwa hiyo hawezi kusema kumjua Mungu kama hujapitia shida. Na wakati mwingine utaona haya mambo bwana ni watu wachache wachache hawa vijana waombaji tu, ya waombaji. Na wakati mwingine hautakuwa hata na nguvu ya kuomba kwa kuwa hakuna kitu ambacho kinakupiga piga. Na hata utakaposema tuombe, utaomba tu, lakini neno moja, maneno mawili, tena unayaomba hauna connection nayo. Yaani unaomba unawaza biashara yako. Unaomba kuna sinzia. Sometimes unaombea kitandani, alafu unashangaa kama ulisema ame au kusema ame ushalala tayari. Unaamka asubuhi hata usemi asante. Yaani hakuna kitu ambacho kinakufanya uombe. Pita kwenye kashikashi uone mziki wake. Yaani hata kwambia bali tuombe, hautasema. Wewe mwenyewe tutaanza kuomba kwenye benchi. Kwa nini? Ukikumbuka kazini kuna shida, nyumbani kuna shida, marafiki wana shida. He, kwa nini usiombe? Ni nani? Utaomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wale wana wa Israeli waliokuwa wanamlalamikia Musa pale ng'ambo ya pili, ndio hao hao walimwamini Bwana pale ng'ambo ya pili. Sasa kwa nini wasingeamini hapa kwanza? Mungu aliona kumbe hawa hawako na mimi. Manake Kulalamika kwao kulionyesha kwamba hawako na Mungu. Kwa sababu Mungu aliwaambia nitawapelekeni nchi ya Kanaani. Kwa hiyo ilitegemea walipofika pale pale kwenye bahari wakumbuke maneno ya Mungu kwamba Mungu alituambia tuende Kanaani. Hapa sio mwisho. Kwa kama sio mwisho, lazima tutafute njia iko wapi. Tumuulize Mungu njia iko wapi. Hawakuwa na hiyo connection, wakaanza kulalamika. Mungu akasema bado hawa watu, ngoja nitengeneze bahari afu niwaonyeshe kwamba mimi ni Mungu. Kwa hiyo Mungu hakutengeneza kwanza bahari, aliwaacha kwanza. Afu akaamuru jeshi la Misri lije. Akaona jeshi la Misri. Wakaanza kulalamika, wakaanza kulia. Lakini Mungu akasema okay. Alipowavusha bahari ya Shamu, walipoona Wamisri wamekufa na vifaa vyao na vifaru vyao na tanks zao na kila kitu, walipoona wale wamekufa, watesi wao wamekufa, yule mkaidi chini, yule mwenye kiburi chini, yule si nani chini, wakatetemeka, wakaamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima kwenye maisha ya kwako, ili upande kiwango cha upako, lazima upitie mateso kwanza. Hauwezi kupanda kiwango cha upako tu from nowhere. Wewe kitu gani kitakusukuma kuja kanisani kama huna mzigo ndani mwako? Kwa hiyo ukiona kanisani watu wanalia, waache walie. Usimshangae na kumdharau mtu anayelia. Huwezi jua anapitia wapi. Huwezi jua kwa nyumbani kukoje, kazini ameambiwa nini. Kwa hiyo ukiona mtu anatoa machozi, mwache atoe machozi kabisa. Ukiona mwache tena mpishe, mpe nafasi alie vya kutosha, ili Mungu akumbuke machozi anayolia. Bwana asifiwe. Kanisani ni mahali pa kugaragara. Kwa kila mmoja hapa anakuja na madukuduku yake. Mwingine anakuja hapa hata hajamwambia mtu, lakini ndani ya moyo wake kuna mashida kibao. Yaani ana tatizo ambalo hata kumwambia mtu hawezi. Yaani anatembea nalo humo ndani, anakosa amani nalo humo ndani. Lipo limekaa muda mrefu, lakini kumweleza mtu anaona, yani siwezi. Anatembea nalo. Anakuja kanisani, anaondoka nalo. Kwa nini? Nikiomba nikilia nitaonekanaje mimi na status yangu na hali yangu hii? Jirani yangu ananiona pale. Saa ya Mungu kudumia, haangalii cha jirani, si status yako. Mungu anashuka straight katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu alipoagiza tumche, alihitaji adhihirishe ukuu na utakatifu katika maisha yetu. Simama kwa miguu yako. Funga macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tazama tunatamani kutumikia kwa viwango vya kuaminika, e Mfalme. Watoto wako hawa Mungu wako mbele zako, e Mfalme, wamepata neema ya kusogea madhabahuni pako asubuhi hii katika Morning Glory hii, kama ambavyo Mungu ulipata nafasi Yesu Kristo ya kukaa mbali na watu asubuhi na mapema sana kwenda kuomba nguvu katika kilima kile. Ni maombi yangu mtu wa Mungu aliyeko mahali hapa, e Bwana, kutana na hitaji lake, kutana na mahitaji yake. Yako maswali mengi watu wako wanajiuliza hapa yasiyo na majibu. Asubuhi ya leo, e Bwana, wape majibu ya kile wanachokitafuta. Wape majibu, e Bwana. Mungu dhihirika ndani ya maisha yao. Mungu dhihirika ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie kusimama imara sasa na hata milele. Mungu anapotoka mahali hapa, walinde kazini, walinde kwenye biashara zao, walinde kwenye mipango yao, walinde njiani, watangulie e Mfalme. Adui ameinuka, lakini kwa neema yako e Mfalme utawavusha, nao wataliamini jina lako, nao watakusifu sana. Mungu, wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina lako Mungu nimeomba nikiamini, amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Halafu shika sadaka yako, shika sadaka yako nzuri. Tunapoenda kutoa sadaka sasa, tuombe kwa ajili ya sadaka hiyo. Baba, katika jina la Yesu, pokea sadaka hii sasa wanao wanakutolea katika ibada hii. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwalinda wanapotoka sasa mahali hapa kwenda kazini na majukumu mengine siku hii na wiki hii, kapata kuwa mafanikio katika maisha yao. Baba, waongoze katika kweli yako, Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, uitwe heri na mbarikiwa. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Praise team taimba wakati tunatoa sadaka yako na unapoelekea kazini. Toa sadaka yako afu uende kwa amani ya Bwana kabisa, na Mungu akutangulie. Uwe na siku njema yenye baraka. Praise, karibuni. Nawakaribisha jioni tena kwenye Evening Glory, na tutakuwa na mtumishi Engineer Mushi.